Hujambo na karibu tena mtazamaji wa The World News katika kipindi hiki cha ulimwengu wa siasa. Mimi ni Adamu Hussein na moja kati ya yale tuliyokuwa nayo ni pamoja na Waziri Mkuu wa Israel Benjamin Netanyahu ametamba na kupiga mkwara mzito kwa Iran baada ya kufanya mashambulizi mnamo siku ya Jumamosi. Waziri Mkuu Benjamin Netanyahu baada ya mashambulizi haya alikuwa kimya, lakini wakati huu anaibuka hadharani na kusema kwamba mashambulizi ya Israel yalipiga katika moyo wa Iran. Waziri Mkuu huyo wa Israel Benjamin Netanyahu anasema mashambulizi ya anga ya Israel yaliharibu mifumo ya ulinzi ya Iran na viwanda vya kutengeneza makombora. Hata hivyo, waziri mkuu huyo wa Israel anaieleza Iran kwamba ikiwa itajaribu kuirushia tena makombora Israel, basi makubwa zaidi yataikumba taifa hilo. Hata hivyo, waziri mkuu huyo amesema kwamba wakati huu ni wakati ambapo Iran inapaswa kujitathmini juu ya kufanya mashambulizi yake katika taifa hili la Israel, lakini pia namna inavyotumia makundi ya wapiganaji ya Hamas, Hezbollah pamoja na kundi la Wahouthi kutoka nchini Yemen. Netanyahu amesema katika hotuba kuwa mashambulizi hayo yalifanywa kote Iran, yalitimiza malengo yao yote. Luteni Kanali Herzi Halevi naye pia amesema shambulizi dhidi ya Iran lilionyesha majibu ambayo Israel inaweza kuyatoa dhidi ya maadui wake. Hata hivyo, amesema kwamba endapo Iran itaamua tena kufanya mashambulizi, jambo kubwa zaidi litawakuta. Hata hivyo, juu ya kusema kwamba Israel imepiga kote Iran na imetimiza malengo yao yote, mamlaka za Iran zinasema kwamba makombora hayo yaliweza kudhibitiwa vilivyo katika anga la Iran, lakini pia hayakuleta madhara makubwa licha ya vifo vya watu wanne tu ambao pia walikuwa ni katika mamlaka kutoka IRGC miongoni mwa wanajeshi wa walinzi wa mapinduzi ya Kiislamu wa Iran. Hata hivyo, Netanyahu wakati huu anasema taifa hilo limejidhatiti katika kujilinda, lakini pia lipo tayari kufanya lolote juu ya adui yake yoyote ambaye atajitokeza kuona namna ambavyo anaweza kuleta madhara katika taifa lake. Operesheni ya Israel inaonyesha kwamba mgomo huo ulikusudiwa kutuma ujumbe mzito kwa kiongozi mkuu wa Iran na makamanda wa kijeshi wa Iran. Waziri Mkuu Benjamin Netanyahu anasema, tumepeleka ujumbe kwa Iran, tumempelekea ujumbe kiongozi mkuu wa Iran na makamanda wake wa kijeshi. Hata hivyo, kimsingi Israel ilikuwa ikiashiria kwamba ina uwezo wa kugonga moyo wa Iran huku ikijizuia kutokana na shambulio kamili ambalo lingeharibu zaidi uchumi wa Iran. Ingawa itachukua muda kwa tathmini kamili ya ufanisi wa mashambulizi ya Israel kujitokeza, dalili za mapema zinaonyesha kwamba walifanikiwa kufanya mashambulizi madogo katika baadhi ya maeneo ya usalama wa Iran. Hata hivyo, baadhi ya maeneo ya kambi za kijeshi za Iran zilipigwa na makombora pamoja na ndege zisizokuwa na rubani za Israel licha ya kudungua makombora mengi pamoja na ndege nyingi. Israel inasema kwamba baada ya kufanya operesheni hiyo, ndege zake zilirudi salama katika anga lake na katika ardhi yake ya Israel. Hata hivyo, wataalamu wa mambo wanasema kwamba kiasi fulani Israel imeonyesha udhaifu ambao unaweza kutumiwa zaidi dhidi ya malengo mengine muhimu zaidi kama vile vituo vyake vya kijeshi na maeneo mengine katika taifa hilo. Hata hivyo, Israel ilikuwa na mpango wa kurusha makombora hadi katika vituo vya uzalishaji wa mafuta na gesi au hata maeneo ya nishati ya nyuklia ya Iran ikiwa Iran au washirika wake katika kile kinachoitwa mhimili wa upinzani wataamua kulipiza kisasi. Israel wakati huu ambayo inapata ushirika mkubwa kutoka kwa Marekani inasema kwamba ni wakati sahihi ambao mataifa yanapaswa kuona jinsi kile kinachofanywa na Iran katika taifa lao la Israel. Hata hivyo, baada ya urushaji wa makombora haya, Marekani ilisema kwamba Israel ilikuwa na haki ya kulipiza kisasi na ilikuwa na haki ya kufanya kile ambacho wengi walikuwa wanatamani kifanyike kutokana na uchokozi uliofanywa na Iran. Huko Washington, ikulu ya White House ambayo ilieleza juu ya suala hili na imesema kwamba huenda kama Iran itaamua kulipiza kisasi, ni wazi itarudi vita kubwa kati ya Israel na Iran. Tangu shambulio la kutisha la Hamas nchini Israel mnamo Oktoba 7 mwaka 2023, utawala wa Joe Biden Umeshikwa kati ya majukumu yanayoshindana na wasiwasi. Hii imejumuisha kuunga mkono mshirika wake wa muda mrefu Israel, huku ikiwa haitenganishi serikali rafiki za Kiarabu na kujaribu kuzuia mzozo kuingia katika vita vyote katika eneo hilo. Wakati huo huo, katika mwaka huu wa uchaguzi, tiketi ya chama cha Democratic haswa inajaribu kusawazisha uungaji mkono wake wa eneo kubwa la Wayahudi wanaounga mkono Israel na hitaji la kutoudhi uwezekano wa kura muhimu ya Waislamu wanaounga mkono upande wa Palestina. Kuongezeka kwa migogoro katika eneo hilo haisaidii ikulu katika mambo haya. Bado uhusiano wa miongo kadhaa wa Rais Joe Biden na Netanyahu hausababishi matokeo ambayo utawala umetafuta. Washington haijafaulu kusukuma mshirika wake kuelekea kusitishwa kwa mapigano huko Gaza, lakini inaendelea kama vile kuzidisha mzozo huo, kwani imepeleka silaha nyingi pamoja na baadhi ya wanajeshi ambao wanaendelea kushirikiana na wale wa Israel katika harakati pamoja na operesheni mbalimbali ambazo zinafanyika katika Gaza pamoja na Lebanon. Hata hivyo, amepeleka baadhi ya silaha muhimu pamoja na mfumo wa ulinzi wa anga wa THAAD ambao wakati huu inadaiwa kwamba umeshafungwa katika anga la Israel. Licha ya makundi kama vile Hizbullah kuendelea kurusha makombora yake na kugusa katika ardhi ya Israel. Mtazamaji wa The World News, nawe unao nafasi ya kulike, unao nafasi ya kucomment na kusubscribe channel yetu hii. Naitwa Dam Hussein.